Unasikia vizuri, si ndio? Unasikia upenyo, unasikia kuwaka moto. Glory to God. Maana hakuna kelele kabisa. So tunaingia awamu ya pili. Tumemaliza awamu ya kwanza, tunaingia awamu ya pili ya kipindi hiki cha maombi usiku wa leo. Yes. So Biblia nyaraka zinatuelekeza kwamba tunaomba bila kukoma. Nyaraka zinatuelekeza kwamba tunaomba bila kukoma, na katika kuomba ndio unakuwa mtu wa shukurani. Yaani katika kuomba kwako unakuwa mtu wa shukurani. So kuomba ni bila kukoma. Maana katika kuomba ninakuwa mtu wa shukurani, ama tunakuwa watu wa shukurani. So rudi tu kwa mistari yetu ile ya ilikuwa First Thessalonians chapter 5 Verse 18 na verse 19.
Yeah.
Tusome.
18.
Yes.
Shukuruni kwa kila jambo,
Shukuruni kwa kila jambo,
maana haya ni mapenzi ya Mungu kwenu
maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
katika Kristo Yesu. Msimzimishe Roho.
Msimsimishe Roho. Haleluya.
Amen.
Alielekezwa mtu mmoja ama watu kwenye kikundi?
Watu kwenye kundi.
Ni kwenye kanisa la mahali. Haleluya. Wanaambiwa shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Alafu wanaambiwa msimsimishe nani? Msimsimishe Roho. Kwa nini tunaomba? Ili tusimsimishe Roho. Kwa nini tunaomba? Ili tusimsimishe Roho. So unaweza endelea kuandika kwenye notes zako. Kwa nini tunaomba? Ni ili tusimsimishe Roho. So inaonyesha tusipoomba, tusipokuwa watu wa maombi, tusipoweka maisha ya maombi, basi itakuwa rahisi kumsimisha Roho. So kwa nini tunaomba? Ni ili tusimsimishe Roho. Mfano, waamini wasipoomba wanaweza wakafika mahali wakaanza kusema kwamba Luka na fasiri vimesiti sana kanisani. Yaani unasikia mtu anasema kila siku Luka na fasiri tu, hiyo ndio peke yake. Mfano, wakati nilikuwa nafundisha somo la kunena kwa Luka, kuna mtu mmoja ambaye sitamtaja jina na ni hapa kanisani. Mmoja akanipigia simu akaniambia, tukiongea akaniambia kwamba sasa Roho anasema hili somo la Luka sasa watu wameshika, wameelewa elewa. Sasa sijui aliniambia nifundishe nini ingine. Aliniambia mambo ya Luka sasa, Roho anasema kwamba watu wamefanya nini? Wametosha. Hiyo imetosheka. Sasa sijui kuna somo, kuna kitu fulani aliniambia sijui nifundishe nini. Lakini wakati anasema hivyo, ndani mwangu sikuhisi kama ni Roho amesema hili, kwa sababu somo lenyewe la Luka sikuwa nimemaliza. Na sikuwa nimefikisha watu mahali penye naweza sema hasa nikikuachia hapa pako sawa. Kwa hiyo aliniambia kusio nifundishe somo gani. So unakuta watu wasipoomba wanaweza wakaona kwamba wanachoshwa. Haleluya.
Amen.
Yaani kila saa tunaambiwa tu kunena kwa Luka na kufasiri, hakuna kitu kingine. Yaani kila mara tu ni wokovu, ni wokovu, ni wokovu. Kila mara ukija hati kuhesabiwa haki, kuhesabiwa haki. Yaani hakuna mambo mengine. Yaani umetufundisha kutoka January kumsikia Mungu. Kwani tumejua sasa. So usipokuwa very sensitive maji, mtu atakwambia Roho anasema sasa hili somo la kumsikia Mungu sasa watu wametosheka. Lakini ukiangalia watu hawajaelewa kikamilifu.
Maana mpaka mwisho nitakapokuwa nimefika mwisho wa tamati, mwisho wa somo, ndio nitajua watu wameelewa. Maana kwenye somo la kumsikia Mungu kuna mahali tutajifunza namna ya kuwasikia nini Mungu anatumia viongozi wa kanisa la mahali kusema na watu. Haleluya. So viongozi ni sauti ya Mungu. So mtu ambaye ana wadharau viongozi wake wa kanisa la mahali ni sawa na mtu ambaye amedharau sauti ya Mungu. Glory to God. Na nitakuja kufafanua kwa upana zaidi, na hiyo utaona itakusakusa maisha ya watu. Maana ni wengi wanatembea katika mtembeo wa kutowatii viongozi wao na Mungu. Maana nje ya kutotii viongozi wako ni sawa na kumwambia Mungu kwamba siko tayari kukusikia, siko tayari kukutumikia. Maana ukuaji wa kila mtu umewekwa ndani ya viongozi wa kanisa la mahali. Glory to God. So Mungu ameweka neema yake juu ya viongozi wa kanisa la mahali ili waweze kuwalea wengine. Bwana Yesu asifiwe. So tumesema kwa nini tunaomba ili tusimsimishe roho. So mtu anaweza akafika mahali ukasikia kwamba Luka na fasiri imesiti sana. So hivi tumekuwa sana, so tunaweza tukaacha tukafanya kitu kingine. Mwingine atasema namna ambavyo tunafanya tunaweza tukapatilisha style fulani, labda tujaribu kuletea watu comedy kanisani, angalau leteni kwa watu comedy, michezo michezo kanisani. So wanaondoa mambo ya roho, wanataka walete mambo ya nini? Mambo ya mwili. Haleluya! Yaani mambo ambayo nasikia Bwana, tujaribu kuleta leta hata kuwafurahisha watu, angalau tufurahisha kanisa, tufurahisha watakatifu. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kwamba mwili siku zote unataka mambo mengine mbadala. Yaani mwili unataka mambo mengine mbadala. Inaepa mambo ya roho, inataka mambo mengine tofauti na mambo ya roho. Tunaishi katika ulimwengu ambapo hautaki mtu kuwa na mwendelezo wa kufanya mambo yale yale. Tunaishi katika ulimwengu ambapo ulimwengu huu hautaki mtu kuwa na mwendelezo wa kufanya mambo yale yale. Tunaishi katika ulimwengu ambapo huu ulimwengu ambao nasema kwamba tunaishi katika ulimwengu ambapo hautaki huu ulimwengu hautaki mtu kuwa na mwendelezo wa kufanya mambo yale yale. Yaani huu ulimwengu unataka upatilishe, huu ulimwengu unataka ulete vitu vipya vipya. Nasema kuja na mambo mapya. Watu wanataka wasikie mambo mapya, si mambo yale yale. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukianga namba 19 hapo unaona Biblia inatuambia kwamba msimsimishe roho. So ni mtu gani ambaye Paulo anamwambia asimsimishe roho? Ni mtu yupi? Ni mtu mkali. Ni mtu mkani ambaye Paulo anamwambia usimsimishe roho? Ni aina gani wa mtu ambaye anaambiwa asimsimishe roho? Mtu ambaye anaambiwa asimsimishe roho. Mtu ambaye anaambiwa hapa kwamba asimsimishe roho, manake ni mtu ambaye anaomba kwa kukoma. Yaani anaomba, Biblia inasema ombeni bila kukoma. Huyu anaomba kwa kukoma. Yaani anaomba vile anavyojisikia, anaomba vile anavyotaka. Ni mtu anayeomba leo na kesho haombi. Anaambiwa asimsimishe roho. Maana unaomba leo, kesho hauombi. Ulikuwa na mwendelezo katika mambo ya roho, lakini sasa unaacha. Unaomba kesho unarukaruka. Mtu anayekosa mwendelezo wa maombi anaweza akafanikisha kumsimisha roho. Mtu ambaye hana mwendelezo katika eneo la maombi Anaweza kufanikisha ama akafanikiwa na akamsimisha roho. Tulikuwa tukiongea na Mati na Vianney Mati, tulikuwa tunaongea na tukisema kwamba mambo ya roho ni ikikaa kwa muda kama u-exercise mambo ya roho, unakanga ni kama hayapo. Yaani kama for example ulikuwa unanena kwa lugha alafu ukae muda mwingi kama uneni kwa lugha, inakaa tu ni kama kitu huwa yaani kama kipo kabisa. Ukitaka kunena ni kama unaanza, yaani kama unang'ang'ana kuanza. Glory to God. So mambo ya roho nikawa nampa mfano kwamba ni kama unajua maji, ukifungulia maji tapu ambayo unafungulia maji kila mara, unaona vile maji inatoka. Lakini ikikaa aje kae mwaka ya pili maji ufungui tapu, kunakuwa na kutu ambayo inazuia mfereji kuweza kutoa maji, na maji ikitoka itatoka maji ikiwa chafu. Kwanza inaanzanga na chafu ndio ikuje maji safi. Glory to God. So mambo ya roho ni mambo ambayo inahitaji zoezi kila wakati, kitaili, kila mara, kila mara. Namba 20 anasemaje?
Mstari wa 20 nasema hivi: msitweze unabii.
Msitwese unabii. Msitwese unabii. So anasema msimsimishe roho, msimsimishe roho, alafu msitwese unabii. So Paulo alikuwa anaongea na waamini, alikuwa anaongea na watakatifu. Je, waamini wanaweza kufikia hatua ya kutaka kutwesa unabii? Ndio. Je, waamini wanaweza kufikia hatua ya kutaka kutwesa unabii? Ndio. Ndio. Utasikia mtu anasema hivi, yaani kila kitu ni usemi tu, usemi tu, usemi tu, usemi tu. Kila kitu tu ni usemi, ni usemi tu, ni usemi tu. Yaani kila saa kunena kwa lugha na kufasiri tu, kunena kwa lugha na kufasiri tu. Yaani kunako kitu kingine kanisani tunaweza tukaambiwa. Ni usemi tu kila saa. Kwani hatuna namna nyingine? Nasikia mtu anasema kwani Mungu hawezi, yaani hakuna, yaani nikiomba kwa Kiswahili Mungu hawezi sikia. Kwani nikitaka kutabiri lugha lazima ninene lugha? Lazima ninene lugha. Yaani kila saa ni usemi, ni usemi tu, ni usemi tu. Hatuna namna nyingine kanisani tunaweza tukaambiwa. Huko ni kutwesa unabii, ni kudharau unabii. Haleluya. Kuona kwamba hii kitu yani kimekuwa daily, maana mambo ya roho ni ya msisitizo. Glory to God. Ni mambo ambayo inafanywa kwa msisitizo.
Amen, amen.
Lakini ukianza kukinai, kuanza kuona kwamba hii kitu ni kama kimetuchosha, hii kitu kila wakati, kila mara. Yaani hatuwezi omba kwa lugha nyingine, lazima tu ni kwa lugha na kwa lugha. Alafu unanena kwa lugha, unaambiwa usinene kwa lugha kwa watu, alafu uache tu, unafaa ufasiri. Kwani lazima ufasiri? Kwani lazima ufasiri? Kwani lazima tu? Hakuna njia nyingine? Kwani siwezi nikanena kwa lugha tu na nikanyamaza hiyo? Yaani unakaa unadharau mambo ya roho. Glory to God.
Amen.
Unatwesa unabii. Kwa nini tunaomba bila kukoma? Tumerudi pale. Ngoja kwanza, ngoja before tufika. Namna gani tunajilinda tusikipate katika kutwesa unabii? Maana tumeambiwa tusimsimishe roho. Tukaona kutomsimisha roho ni kuomba bila kukoma. Haya, swali linakuja, namna gani tunajilinda tusikipate katika kutwesa unabii? Tunaomba bila kukoma. Jibu ni hilo, tunaomba bila kukoma. Maana mtu anayeomba akikoma, anaomba kiacha, hana mwendelezo wa kuomba, ni rahisi sana kujikuta kwamba anatwesa unabii, anadharau. Haleluya!
Amen, amen.
Anasimisha, anashusha mambo ya roho, anashusha mambo ya roho, anayadharau mambo ya roho, anadharau unabii. So namna mzuri ya watu kukaa katika mwendelezo wa mambo ya roho ni watu kuendelea katika eneo la maombi. Sasa Nikakuja, kwa nini tunaomba bila kukoma? Kwa nini tunaomba bila kukoma? Kwa nini tunaomba bila kukoma? Kwa sababu nia zetu, kwa sababu nia zetu. Kumbuka, kwa nini tunaomba bila kukoma? Question mark. Kwa sababu nia zetu zimejazwa hoja baada ya hoja. Kwa nini tunaomba bila kukoma? Kwa sababu nia zetu zimejazwa hoja baada ya hoja, taarifa baada ya taarifa. Nia zetu zimejazwa hoja baada ya hoja, taarifa baada ya taarifa, ambazo siku zote zitatupinga mbele yetu katika kudhihirisha unabii. Kwa nini tunaomba bila kukoma? Kwa sababu nia zetu zimejazwa hoja baada ya hoja, taarifa baada ya taarifa, ambazo siku zote zitatupinga mbele yetu katika kudhihirisha unabii. Yaani taarifa tunazozipata, hoja kwa baada ya hoja, taarifa baada ya taarifa, ambazo zimejaa kwenye nia zetu, zinaweza kutufanya tuanze kupinga unabii. Glory to God. Zinasababisha siku zote, zinatupinga mbele yetu katika kudhihirisha unabii. Yaani hasitaki tudhihirishe unabii. Je, baada ya kuomba unaweza kutweza unabii? Baada ya kuomba unaweza kutweza unabii? Yes, unaweza andika ndio. Baada ya kuomba unaweza ukatweza unabii? Ndio. Baada ya kuomba tunaweza tukatweza unabii bado. Haya, tunaweza kupata maelekezo mazuri kuhusu unabii. Na baada ya hapo unaona tunataka kutweza unabii. Tunaweza tukapata maelekezo mazuri kuhusu unabii. Na baada ya hapo unaona unataka kutweza unabii. Tunaweza kupata maelekezo mazuri kuhusu unabii. Mtu akanena kwa lugha na akafasiri. Fasiri ikaleta maelekezo. Lakini tukataka kupinga ujumbe unaotolewa kwa unabii. Nataka kupinga. Mtu amenena kwa lugha akafasiri. Lakini ukasikia mtu anasema, hii nayo, hii nayo, hii jamaa leo bana anatukulia tu muda hapa kwamba anatutolea unabii hapa. Na maelekezo yanatolewa. Glory to God. So maelekezo inaweza ikatolewa vizuri kuhusu, inaweza ikatolewa maelekezo mazuri inaweza ikatolewa kuhusu unabii, na baada ya hapo unaona unataka kutweza unabii. Sasa kwa nini tunaomba bila kukoma? Ili kunifanya iwe vigumu kutaka kutweza unabii. Kwa nini tunaomba bila kukoma? Ili kunifanya, maana kuomba bila kukoma, kuomba mara kwa mara, ninaomba ili kunifanya iwe vigumu kutaka kutweza unabii. Kwa nini tunaomba bila kukoma? Ili kunifanya iwe vigumu kutaka kutweza unabii. Iwe vigumu kutaka kutweza unabii. Ili yani, naomba bila kukoma ili nisiweze kupoteza utashi wangu kuhusu mambo ya Mungu. Ili nisiweze kupoteza utashi wangu kuhusu mambo ya Mungu. Ili nisiweze kupoteza hisia zangu kuhusu mambo ya Roho.
Bila kukoma ili nisiweze kupoteza utashi wangu kuhusu mambo ya roho. Nisiweze kupoteza hisia zangu kuhusu mambo ya roho. Nisiweze kupoteza mtazamo wangu kuhusu mambo ya roho. So ninaomba bila kukoma ili mtazamo wangu ukae pale, hisia zangu zikae pale. Glory to God.
Amen.
Utashi wangu ukae pale. Kumbuka Paulo alikuwa anaongea na watu wa Thesalonike, si ni kweli? Wa Thesalonike. So chukulia mfano kwamba wewe uko Thesalonike. Sasa wacha tuchukulie mfano kwamba sisi ni kanisa la wa Thesalonike, tuko pamoja.
Amen.
Tuchukulie sasa sisi ndio hilo kanisa ambalo Paulo anaandikia leo. So swali linakuwa hivi, hitaji la kuomba kwako litakuwa ni nini? Sasa wewe ni kanisa la Thesalonike ambalo Paulo ameandikia barua. So hitaji lako la kuomba itakuwa nini? Tusomee namba 12. Hitaji lako la kwanza. Sasa wewe ni mtu wa kanisa la Wathesalonike. Soma.
12.
Yes.
Lakini ndugu, tunataka muwatambue wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu na kuwasimamia ninyi katika Bwana na kuwaonyeni.
Yes. So hitaji la kuomba kwako litakuwa ni nini? Kutambua huduma ya kweli. Yaani kuwatambua wale ambao wanawasimamia, wale ambao wanahudumu, wale ambao wanalepa kwa ajili yenu. So hilo ni hitaji lako la kwanza. Ni hitaji la kuomba kwangu bila kukoma. Kwa nini naomba bila kukoma? Ili niwatambue. Nitambue huduma ya kweli. Hitaji la pili, namba 13 utasomea.
Anasema mkawastahi sana. Sorry, anasema mkawastahi sana katika upendo kwa ajili ya kazi zao.
So hitaji la pili ni mwenendo wa heshima. Chukulia mfano wewe ni barua imeandikwa kwa kanisa la Wathesalonike na ndio hili. Hitaji la pili ni mwenendo wa heshima. Mwenendo wa heshima. Namba 14, hitaji la tatu. Namba 14 soma.
Ndugu, twawasihi, waonyeni wale wasiokaa kwa utaratibu, watieni moyo walio dhaifu, watieni nguvu wanyonge, vumilieni na watu wote.
Yes. Hitaji la tatu sasa. Nisiwe miongoni mwa ndugu wasiokuwa na utaratibu. Hilo ni hitaji la kuomba kwangu bila kukoma. Kwa nini niombe bila kukoma? Chukulia mfano uko kwenye kanisa la Wathesalonike. Ni kwamba nisiwe miongoni mwa ndugu wasiokuwa na utaratibu. Maana unajua unaweza ukakua kwenye company, kwenye grupu hilo, kwenye watu ambao wanaambiwa waonyeni wasiokwenda katika utaratibu. So ninaomba bila kukoma ili nisipatikane katika hilo kundi. Naomba bila kukoma ili nisiwe miongoni mwa ndugu wasiokuwa na utaratibu. Nakwambia ukipatikana kwa ndugu wasiokuwa na utaratibu, mnafyonza kanisa kweli kweli. Mnaongeaga kinyume na kanisa. Mnaongea kinyume na viongozi. Mnaongea kinyume na washirika. Hitaji la nne ni la nne.
Yeah.
Namba 15.
15. Angalieni mtu yeyote asimlipe mwenzio mabaya kwa mabaya, bali siku zote lifuateni lililo jema, ninyi kwa ninyi na kwa watu wote.
So hitaji ni hitaji la nne.
Nne.
Andika kwamba mwenendo, kwa nini naomba bila kukoma? Ili mwenendo wangu wa upendo uwe katika kuvumilia na walio dhaifu. Ili mwenendo wangu wa upendo uwe katika kuvumilia ama kuvumiliana na walio dhaifu. Yaani mwenendo wangu wa upendo niweze kuwachukulia wengine walio wadhaifu, tuvumiliane na wao, nienende katika upendo katikati yao. Mwenendo wangu wa upendo uwe katika kuvumiliana ama kuvumilia ama kuvumiliana na walio dhaifu.
Maana si unajua, mnaelewa kuna watu ambao kwa sababu ya ukuaji wao na ujuzi wao kwa neno la Mungu wanawadharau walio dhaifu. Haleluya. Hawana haja, yani hawaoni umuhimu wa kuwainua, hawaoni umuhimu wa kuwalea, wanawakanyakia. Ni kama mfano mtu anafanya kitu, badala umwappreciate, tumwambie umejaribu, unamuua kweli kweli, unamwambia ndio umekosea kweli kweli. So mwenendo wetu wa upendo ni kuvumiliana na wao. Wanaweza kosea pia katikati yetu. Haleluya. Amekosea, ni mdhaifu. Ni mdhaifu. So tunaenenda kwa upendo, yani tunavumiliana na wao, tunachukuliana na wao katika ule udhaifu. Haleluya. Lengo kuu ni wewe kufanya nini? Naomba bila kukoma ili nipate kumnyanyua yeye tu asimame. Glory to God.
Haleluya.
Hivyo nyaraka zinatusii kuomba, na tunaomba katika ufunuo wa kile ambacho Kristo amefanya. Nyaraka zinatusii kuomba. Nyaraka ama zinatuagiza kuomba, na tunaomba katika ufunuo wa kile ambacho Kristo amefanya. Hatuombi tu, tunaomba katika ufunuo wa kile Kristo amefanya. So ndio nyaraka zinatuelekeza kuomba, yes. Zinatuagiza, zinatufundisha kuomba, yes. Tunaombaje? Tunaomba katika ufunuo wa kile ambacho Kristo amefanya. Hapo ndio maombi yetu yalipo. Tunaomba katika ufunuo wa kile ambacho Kristo amefanya. Haya, baada ya kujifunza kazi timilifu ya Kristo, baada ya kujifunza kazi timilifu ya Kristo, baada ya kujifunza kazi timilifu ya Kristo, maarifa hayo lazima yanianike katika kuomba bila kukoma. Baada ya kujifunza kazi timilifu ya Kristo, maarifa hayo lazima yanianike katika kuomba bila kukoma. So mtu akijifunza vizuri kazi timilifu ya Yesu Kristo, maarifa aliyoyapata yanafaa yamuanike katika kuomba bila kukoma. So ukiona pia watu wanaomba, hawaombi bila, watu wanaomba na kukoma koma na kurukaruka, pia wamelack nini? Mafundisho. Haleluya. Hawajafundishwa vizuri pia. Mambo ambayo yameandikwa katika nyaraka yanahitaji maombi ili upate kujiona katika hayo. Mambo ambayo yameandikwa katika nyaraka, mambo ambayo yameandikwa katika nyaraka yanahitaji maombi ili upate kujiona katika hayo. Huwezi tembea katika mambo ambayo yameandikwa katika nyaraka na uombi. Wewe unalala tu. Unaomba vile unavyojisikia, hauna taratibu za maombi, huna timetable yako ya maombi, hauna ratiba zako za maombi, hauna maisha ya maombi, hautakaa uone mambo yaliyoandikwa. So nyaraka zinasema kwamba zinasema nini? Tumehesabiwa haki, si ndio? Hautajiona mwenye haki kama uombi, si ndio? Siku zote utakuwa unajiona mtu mwenye dhambi, mtu usiofaa, mtu ambaye hustahili mbele za Bwana. Kwa nini? Hauna maisha ya maombi. Nyaraka zinasema tumesamehewa, si kwamba tutasamehewa, tumesamehewa. So kama hauna maisha ya maombi, hautakaa uone umesamehewa. Haleluya. Siku zote utakuwa unajiona mwenye dhambi mbele za Bwana. Utakuwa unajiona wewe una mapungufu mbele zake. Utakuwa unajiona muasi, utakuwa unajiona una mawaa, una hatia. Glory to God.
Haleluya.
So kuomba bila kukoma kutakusaidia sana. So mambo ambayo yameandikwa katika nyaraka yanahitaji maombi ili upate kujiona katika hayo. Biblia inasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Hautajiona kuwa kiumbe kipya kama wewe si mtu wa kuomba. Glory to God.
Haleluya.
Mambo ambayo yamefunuliwa katika nyaraka yanahitaji mwendelezo wa maisha ya maombi.
Mambo ambayo yamefunuliwa katika nyaraka yanahitaji mwendelezo wa maisha ya maombi. Mambo ambayo yamefunuliwa katika nyaraka, mambo ambayo yamefunuliwa katika nyaraka yanahitaji mwendelezo wa maisha ya maombi. Yanahitaji mwendelezo wa maisha ya maombi. By the way, watu wa Mungu, viongozi, we need to pray more. Tulijifunza last kwa mkesha kwamba maombi hayana mwisho. Maombi ya leo yananiasha kwa maombi ya kesho. Haleluya.
Amen.
So namna ambavyo nahudumu mambo ya roho leo yananisongesha kwa kuhudumu mambo ya roho kesho. Glory to God.
Amen. Amen.
So mambo ambayo yamefunuliwa katika nyaraka yanahitaji mwendelezo wa maisha ya maombi. 1 Thessalonians chapter 5:25.
25. Ndugu, tuombeeni.
Ndugu, tuombeeni. Haleluya.
Amen. Amen.
Kwa lugha nyingine, maelekezo yote ambayo amesema kuomba bila kukoma, hitimisho lake ni kusema ndugu, tuombeeni. Hey, Paulo. Yaani kwa lugha nyingine, maelekezo yote ambayo amesema kuomba bila kukoma, hitimisho lake ni kusema ndugu, tuombeeni. Ndugu, tuombeeni. Ndugu, tuombeeni. So kwa maneno mengine, maombi ya nyaraka ni huduma. Usikose kuandika hiyo. Kwa maneno mengine, maombi ya nyaraka ni huduma. So maombi ni huduma. Na maombi kama ni huduma, ni kazi. So si kuomba vile unavyojisikia sikia. Nimesema kwa lugha nyingine, maelekezo yote ambayo amesema kuomba bila kukoma, hitimisho lake ni kusema ndugu tuombeni. Na kwa maneno mengine pia nimesema maombi ya nyaraka ni huduma, ni kazi. Maana kuna watu na pepa moyoni mwako, kuna watu na waona wanahitaji msaada wa maombi. Haleluya. So nimesema maombi ni huduma. Glory to God. Kulingana na nyaraka. So ni kitu unachofanya kwa roho kwa ajili ya faida ya watu wengine. Maana huduma ni kuwatumikia watu wengine. So maombi ni kitu unachofanya kwa roho kwa ajili ya faida ya watu wengine. Kumbuka, baada ya ombeni bila kukoma, anasema tuombeeni. So maombi ni huduma, ni kitu unachofanya kwa roho kwa ajili ya faida ya watu wengine, kwa ajili ya faida ya watu wengine. Haya, kwa mantiki hiyo, kuomba katika nyaraka haujiombei wewe mwenyewe. Yaani kwenye mantiki hiyo, kwenye huo muktadha, kwenye namna ambavyo Paulo anafundisha. Kwa mantiki hiyo, kuomba katika nyaraka haujiombei wewe mwenyewe. Sasa hiyo ndio changamoto. Watu wanapenda kujiombea tu, kujiombea tu, kujiombea tu. Wanao ni kujiombea. Maombi ya ubinafsi ndio imejaa. Lakini nyaraka hasifundishi kujiombea. Maana kama maombi ni huduma, wale wanajitumikia. Kazi ya mtumishi si kutumikia watu wengine. Sasa kama maombi ni huduma, tambua leo huwezi jitumikia. Unahitaji mwingine. Hallelujah. Glory to God. So verse 17, ombeni bila kukoma. Huko kuomba sio kujiombea mwenyewe. Anaposema ombeni bila kukoma, hapo ndio nataka tuwe makini. Anaposema ombeni bila kukoma, hiyo namba 17. Ombeni bila kukoma. Huko kuomba sio kujiombea mwenyewe. Huko kuomba sio kujiombea mwenyewe. Unajua watu wanaweza fikiria anasema ombeni bila kukoma. Anaposema ombeni bila kukoma, watu wanaweza fikiria asubuhi unajiombea, mchana unajiombea, usiku unajiombea. Mati hivyo ndio alimaanisha. Baadhi hiyo ndio changamoto, ombeni bila kukoma. Hakuwa anamaanisha asubuhi unajiombea, mchana unajiombea, usiku ndio unajiombea. No. Paulo anasema nini?
Kuomba bila kukoma, anasema ni ndugu tuombeeni. Maana amefundisha ombeni bila kukoma, alafu mwisho wa siku anasema ndugu tuombee. So amefundisha, mwisho wa siku, hitimisho, anasema tuombeeni. Sasa ombeni bila kukoma anamaanisha hakuwa anasema ujiombee wewe, alikuwa anasema ombea, tuombee. Ni kuombea watu wengine, ni kufanya utumishi, ni kufanya huduma ya maombi kwa ajili ya watu wengine. Unakuwa na usongo, unakuwa na msiko, unakuwa na shauku kutaka ndugu wanasimama. Haleluya! Unaombea ndugu wawe imara, watumishi wa Mungu wawe imara, wawe na ujasiri wa kuendelea kuisema Injili. Haleluya, glory to God.
Hallelujah. Amen.
Sasa sikia, si ombeni bila kukoma, mwisho wa siku anasema tuombe. Haleluya. Sasa sikia, kwa maneno mengine, kuomba bila kukoma ni kuwa na nia ya Injili katika kuomba kwako. Sasa hapo nataka tuwe makini kwenye tumefika hapa, tuwe makini sasa, tuwe makini. Kwa maneno mengine, kuomba bila kukoma ni kuwa na nia ya Injili katika kuomba kwako. Kuomba bila kukoma ni kuwa na nia ya Injili katika kuomba kwako. Maana mwisho wa siku, ombeni bila kukoma, mwisho wa siku anasema ndugu tuombeeni. So mwamini, unapoomba unafaa uwe na nia ya nini? Ya Injili. Mtumishi wa Mungu ni mtu anayewakilisha huduma. Kumbuka Paul ni mchungaji, Paul ni mtumishi wa Mungu. Mwisho wa siku tuombeeni, maana mtumishi wa Mungu ni mtu anayewakilisha huduma. So unapoomba, nia yako inafaa iwe imebeba Injili. Nia yako inafaa iwe inaona Injili. Haya, unapokuwa unaomba ama